Movie gani?
Ed, Jogoo, unajua kuna kitu sijai kuambia, lakini huwa kinanishangaza sana kuona kwamba nikizinguaga na mke wangu huwa namkingia sana kifua. Ni kitu ambacho huwa najiuliza na naona kama unaona mimi labda namuonea sana, naelewa, lakini ukweli haupo hivyo. Ni kwamba majuzi nipata wasaa kushika simu ya mke wangu, na sio ni mke wangu yeah. Nikapitia pitia baadhi ya meseji zake. Kuna chat moja ilinitatiza sana the way ambavyo alikuwa na chat. Huyo mtu amemsave Aisha Vikoba. Ilinishtusha sana the way ambavyo wana chat zao. Labda nikusomee na wewe. Ya, ni simu ya mke wangu, labda nikusomee ili na wewe uweze kujaji kwa sababu mimi sikuweza kuelewa. Of course Aisha Vikoba ndo alianza kutuma message, alisema hivi, mambo baby. Aisha Vikoba anamwambia mke wangu. Lakini ilinishtusha zaidi baada ya mke wangu kumjibu akisema poa mme wangu mie.
Ah, shemeji.
Aisha hakuishia hapo, akasema nimekumisi mpenzi, nimemisi show zako. Mke wangu akamjibu Aisha akisema hata mimi baby nimekumisi pia, nimemisi mikito yako, natamani ungekuwa karibu yangu wakati huu.
So fair.
Bado moyo wangu na macho yangu yaliendelea kuduaa na majibu ya Aisha dhidi ya mke wangu. Na ikuishia hapo, mke wangu akasema hivi, usijali mpenzi, nipo hapa kwa ajili yako. Kilichoniuma zaidi ni baada ya Aisha Vikoba kumuuliza mke wangu, huyo mbwa bado yupo hapo nyumbani? Mke wangu akasema huyu mbwa hayupo, ameondoka, ameenda kuninunulia nyama ambayo akirudi jioni anaumbulia mifupa. Aisha Vikoba akasema usiseme mbwa wako, sema mbwa wetu, kwa sababu huyo mbwa unaosema mbwa wako ni mbwa ambaye tangia tukiwa wadogo amekuwa akipambana kwa ajili yangu, amekuwa akitafuta na kupambana kwa sababu yangu. Aisha Vikoba akamwambia mke wangu kwamba unaona nilipofika hapa, nimefika hapa ni kwa sababu ya huyo mbwa. Akasema leo hii naheshimika na kupendwa kwa watu ni kwa sababu ya huyo mbwa. Akasema kingine ninachofurahi zaidi, huyo unayemuita mbwa ndo amenikutanisha na wewe mrembo. Jogoo, maneno yao yalisababisha mwili wangu ukafa ganzi. Moyo wangu ulisononeka sana. Lakini nikasema nisiishie kwenye chatting zao. Nikaingia kwenye jina la Aisha niangalie ni namba ya nani, kwa sababu nakaa ni mtu ambaye ananijua sana. Hivyo unaweza kuotea ukajua ni namba ya nani? Eh?
Sijui.
Hata kidogo huwezi kuotea. Ni namba yako mdogo wangu. Jogoo, na maana miaka yote hii mimi nimepambana kwa sababu yako. Nimekusomesha kwa taabu, nimekulisha kwa taabu, nimekuvalisha kwa taabu, ili mradi hata ukitoka huko duniani watu waweze kuona nawe ni mtu kati ya watu. Lakini mwisho wa siku matokeo yake unakuja kutembea na mke wangu, shemeji yako.
Tena ndani ya nyumba yangu, kwenye kitanda changu. Inauma sana Jogoo. Usione naelezea hivi, inauma sana. Leo hivi viatu unavyovivaa mimi na unahitaji kuvivaa kweli Jogoo.